Habari gani mpendwa mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyangu kupitia YouTube chaneli hii ya Kapilima Wizard, na kama ni mara yako ya kwanza basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na leo nimeona niungane na wewe kukuletea somo hili faida ya chakula cha shughuli kilichomwagika chini, faida ya chakula cha shughuli kilichomwagika chini katika tiba. Basi ungana nami Kapilima Wizard, Dr. Kapilima, ambapo utanipata YouTube Kapilima Wizard, lakini Instagram Kapilima Wizard, Khalidi Kapilima na Dr. Kapilima, lakini Facebook utanitafuta kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini MBUI CHAWAGI bingwa mitishamba, lakini pia utanipata kama Khalidi Kapilima au Cap Music Studio na Cap Film Production. Pia zote ni page zetu ambazo unaweza kufollow, lakini imo Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653 86 85 59, 06 53 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma msikiti wa Shia ndiko nakopatikana, uliza Dr. Kapilima. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School ya Mwananchi Dispensary ndiyo duka langu la dawa linakopatikana, utakwenda kupata dawa za kila aina. Na ukihitaji dawa upo mkoani, nje ya nchi, unatumiwa. Uweza kufanya mawasiliano na mimi utasaidiwa, lakini kwa maradhi mbalimbali, shida mbalimbali nitafute. Nitakuelezea faida ya ubwabwa kwenye shughuli ambayo umemwagika, iwe ziara au shughuli yoyote, msiba, sherehe. Hiki ni chakula kwa sababu wanajumuika watu wengi sana kuja kula na wengi wanakifurahia. Kwa hiyo katika tiba na utafiti ambao nimeutengeneza na nimeufanyia kazi na unafanya kazi, basi utakwenda kukusanya chakula hiki, utakikanga, utakitwanga, kitatoka unga. Usembe wake utatumika kwenye maradhi, lakini unatumika kwenye mvuto. Sasa nitaelekeza katika mvuto dawa gani ambazo unatakiwa uchanganye nazo. Ukishapata ubwabwa huu basi chakula hiki kilichomwagika mwagika chini unazoa, unakiweka safi, unakikausha, unakidibua. Ukishakidibua tayari unachanganya humu mlipu, unachanganya humu mvumo, unachanganya humu mvuto, unachanganya humu mwita, unachanganya humu mwenda, unachanganya humu mgemwamvula, unachanganya humu itarugana, unachanganya humu. Pia unakuja kuchanganya dawa moja inaitwa mochangoko. Mtu anaweza kutumia kwa kuoga, lakini pia anaweza kutumia kwa kuchoma, lakini pia anaweza kutumia kuweka kwenye mafuta akajipaka, kwa sababu inakuwa tayari unga. Na dawa hii inatumika sana katika mvuto wa kuvuta wateja katika biashara, lakini kumvuta mpenzi aliyekuwa mbali, lakini pia kwenye maradhi, basi anachukua huu sembe peke yake, anachanganya na arititi, anachanganya na mkunadhi, anaweka katika maji ya uvuguvugu au chai au uji, anakuwa anakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku kadhaa. Basi Mwenyezi Mungu atamsaidia na jambo lake atakuwa amepona. Haya ndiyo maajabu katika tiba, kutumia vyakula vyetu, mimea yetu, matunda, miti, majani na magome. Ni mimi Dr. Kapilima, Kapilima Wizard, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Hakuna Kapilima mwingine yoyote isipokuwa ni mimi, na ofisi zangu ziko Dar es Salaam pekee. Wengine wote ni matapeli, achana nao.